Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na MBOTO. MBOTO, tumeiona Dar es Salaam derby, matokeo yakiwa ni 2-2, mechi ya kibabe kweli kweli. Mchezo unaozungumziaje dabi ya Dar es Salaam?
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu na mzuri pia. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na mgumu. Yeah.
Moja ya tukio kubwa ambalo watu wengi mimi nililiona wakati anaingia Kisinda ulinyanyuka na ukashangilia. Ukushangilia, ila kuna mashabiki walishangilia. Watu wakasema wanashangilia vipi Kisinda wakati huyu hachezi na wanamshangilia?
Yaani hachezi.
Kwa maana yule leseni yake TFF wamesema hawaitambui. Kwa hiyo ni kama amekuja tu kutembea ndani ya Young Africans.
TFF sijui ni wazungumzieje, lakini sasa shida pia ipo kwenu nyinyi. Kuna baadhi ya vitu hata tukiviweka tukiviongelea huwa hamuvizungumzi au hamuviweki. Sijajua ni kuhofia kufungiwa kwenu au kuhofiwa vipi, lakini niseme tu ule uhalisia ni kwamba TFF wanatukosea sana kwenye baadhi ya vitu vingi, na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wewe unasema ATC haipo, sijui kitu gani hakipo. Unasemaje hakipo yani? Kwa muda gani au kwa jambo gani? Kwa hiyo bado mimi naweza nikasema mpira wetu wa Bongo ndio maana tutaendelea hivi hivi na itafikia sehemu tutashinikiza hata kwa serikali kuu kwa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa serikali haiingiliani na habari za michezo, lakini tutajaribu kutoa ushawishi wetu kwa serikali kuu wakae na yule Wallace Karia. Wallace Karia sijajua ana shida gani na Yanga, lakini bado anatakiwa pia apate watu ambao wanaweza wakamshauri wakamuelezea vitu ambavyo vikafanyika ni hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika ya ajabu ajabu. Tuna dogo huyu Jobu amechezewa rafu pia leo. Hata siku moja nilipata kuhojiwa nikasema sijajua mechi hii inayokuja kati ya Yanga na Azam nani atachezewa rafu mbaya. Lakini bado marefa wamekuwa ni wale wale, hawabadiliki. Sasa sijui wanaishi kwa maagizo, sijui wanaishi kwa maelekezo. Lakini pia kuna mpira ambao wa mkono, kuna mtu aliushika weupe kabisa na refa yuko pale pale, Raisman yupo. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo lilifanyika nakumbuka la Raismeni, mpira umetoka unatoka kurushwa huku, yeye akasema urushwe huku, alafu akawa anamuuliza refa wake namna hii kwamba tunafanya vipi. Hakuna ubinadamu kwa hawa watu. Hawa watu itafikia hatua tutasema kwamba ukiwakuta wanapigana na nyoka unaweza ukakaa upande wa nyoka.
Sawa. Mechi tumeiona mmepata alama 1 na mnafikisha alama 6. Lakini historia kubwa Yanga mechi 40 hamjafungwa. Mnajisikiaje kutimiza rekodi kufikisha mechi 40 bila kupoteza? Kwa maana tukipiga msabu ni zaidi ya mwaka na siku kadhaa.
Tunazidi kuingia kwenye vile vitabu vya orodha kwa sababu tumeingia kwenye top 10, lakini pia bado tunaenda kwenye, nafikiri tutaenda kwenye top 5. Kadri tunavyozidi kusogea na kama tutaendelea kuwa hivi hivi, tutatoka kwenye ile top 10, tutakuwa kwenye top 5, tutakwenda top 3, itafikia hatua itakuwa kwenye top 1. Top 1 ita include vitu vingi. Top 1 ita include vitu vingi ikiwemo timu ambayo haijafungwa lakini inayofanyiwa figisu ili ifungwe, inayofanyiwa taratibu ili ifungwe, ipoteze kwa namna yoyote ile. Karia ni rafiki yangu sana, ni rafiki yetu sana, tunamfahamu na tunamuelewa sana. Lakini kwenye baadhi ya mambo mimi naweza nikasema bado anatukosea, kwa sababu nikirudi kwenye issue za Yanga, yani hatamani kuiona Yanga ikisogea au ikifanya chochote. Lakini sio tu Yanga, anafikia hatua hata yeye bado hana sifa ya hajawahi kufanya kusafirisha mchezaji yoyote kutoka nchini kwenda kucheza soka la kulipwa kwa kupitia yeye kufanya communication na marais wenzie wa nje, lakini hajawahi kufanya. Sasa hii itakwenda na itafikia hatua hata sisi pia tunaojiita ni Watanzania, itafikia sehemu tutasema hata hiyo mechi za Taifa Stars hatutakuwa tunakwenda, kwa sababu tunakwendaje? Yani tufurahi kwa ajili ya Taifa Stars alafu sisi huku nyumbani tunanyanyasika. Yani kwenye harusi tuvae vizuri, tucheze, turukeruke, ikiwa nyumbani hatujala, hatuna kichochote. Umeelewa? Kwa hiyo Wallace Karia anatakiwa ajitathmini, aangalie hili, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mama Samia Suluhu Hassan ajaribu pia kukaa naye, wasimtoe, wasifanye lolote, wakae naye, hata waongee naye kwa chemba tu namna kwamba bwana, hao watu mwisho wa siku sio tu hili, wanaweza wakaja wakagomea hadi baadhi ya vikao vyangu.
Sawa. Lakini hapo hapo umezungumzia issue wa maamuzi. Kuna watu wanasema ile penalti haikuwa penalti ya halali. Morrison ameongopa. Ni kweli MBOTO ulikuwa pale VIP na naamini tukio uliona vizuri. Ni kweli MBOTO na ni kweli Morrison aliongopa ile penalti kwa kumdanganya mwamuzi?
Yule yule ambaye anayekosa kutupa nafasi sisi refa ndio huyo huyo alikuwepo katika eneo hilo. Sasa sijajua kama yeye ilikuwaje, kama anatukataa kwa kiwango cha lami.
Inakuwaje tena kama ile isingekuwa ya ukweli, basi ina maana asingeweza kuruhusu iwe penalty. Lakini pia Mungu amejalia tumekosa. Kwa hiyo bado sidhani kama inaweza ikawa ni mada kubwa sana penalty. Kama tungeshinda nafikiri ingewezekana kuwa ni neno kubwa sana ambalo lingeweza kuzungumzwa, lakini kwa staili ya kwamba hatujashinda hilo goli, basi naamini kabisa kwamba tunafanya kama hakijatokea kitu na wao waendelee kufanya kama wanavyoendelea kufanya. Lakini pia bado naendelea kumpongeza Matola kwa pale kwenye nafasi yake ambayo yuko, na niwapongeze viongozi wa Yanga ambao wameweza kufanya figisu kumtumbukiza yeye na kuwepo pale kuwa kama sehemu ya mamluki wetu. Na naendelea kuomba kwamba mtanisamee, nimetoa siri kidogo. Matola
Unamgombanisha na Simba ujue Matola Mboto.
Si, ndio maana nimeomba radhi. Ndio maana nimeomba radhi kwamba jamani, sio mamluki wetu. Mwacheni aendelee kuwepo pale pale.
Watampiga ujue Matola ujue.
Acha aendelee kuwepo na tunampenda sana. Mimi nampenda sana. Siku Matola akiondolewa nitasononeka sana. Nitasononeka sana.
Bwana, siku ile makocha anakuja tulipiga story na hapa hapa. Ukasema kuna kocha afu kuna kocha. Ukasema yule kocha video zake alikuwa sio analala sio nini, lakini kocha amekaa miezi miwili tu ndani ya Tanzania, ndani ya kocha Simba wamemfukuza. Unaamini kwa nini Simba wamemfukuza ama Simba wanahitaji profesa kama Nasreddine Nabi?
Mimi nafikiri hata Nabi alipokuja Yanga hakushinda mechi zote za mwanzo. Kuna mechi alifungwa, kuna mechi alidraw. Tuna tofauti ya wananchi na wanyama. Yaani hiyo ndio tofauti yetu sisi wananchi na wanyama. Mwananchi ni mwanadamu ambaye anaweza akakaa akatafakari kwamba hiki kitu tunachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Mnyama hata kama mbwa wako nyumbani, kuna watu wangapi, viongozi wangapi wa kiserikali tumeona wamejeruhiwa na mbwa wao? Watu wengi. Kwa hiyo ukishaitwa mnyama na ukakubali kwamba wewe ni mnyama, na ndio maana hata kwenye sensa kulikuwa na swali la kwamba wewe ni mnyama au ukiulizwa kwamba wewe ni mwananchi au vipi, ukijibu kwamba mimi mnyama, wanakuandika kwenye orodha ya punda kwenye nchi ina punda wangapi na mazingira mangapi. Lakini niseme tu jambo kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba kocha wamemuonea. Kama wameondoka kwa kuvunjiwa mkataba, tayari wamemuonea na kumnyanyasa kwa sababu umempa mwaka mmoja. Sisi wavumilivu tumeweza kumvumilia Nabi. Manchester City ameingia Pep Guardiola, alipoteza nahisi kama msimu mzima. Alifungwa fungwa, alidraw, alifanya nini? Nabi alipoteza. Kwa hiyo sio kwamba hadi Nabi alipofika kwamba alifika kwa bahati mbaya, hapana. Kuna kitu kilifanyika, alipambana, akaweka timu sawa, akaweka mazingira yake mazuri, na ndio maana leo Nabi unaenda ukamsifia ukasema kwamba Simba wapate profesa. Inawezekana yule mzee Zolan sijui Golan, inawezekana ni kocha mzuri sana, lakini amekosa nafasi ya kuaminiwa. Lakini bado pia naendelea kusema kwamba wataendelea kufukuzana kwa sababu bado tuna watu wetu. Na mtu wetu mwingine ni yule ambaye aliyeweza kuifanya Simba iende pre-season mara mbili katika msimu mmoja. Huyu mtu tunaomba, mimi naomba uongozi wa GSM umuongezee mshahara, umuongezee pesa, na wale watu ambao tumewaingiza kwenye nani yao basi na hivyo, na kuna matatizo nitakuja kuyazungumza siku fulani kwa sababu kuna watu ambao pia hawamtaki madam.